Mzee hana simu.
Ungekuwa na nambari ingekuwa rahisi sana kuweza kuwapatanisha. Lakini kwa hivi sasa mtazamaji, naarifiwa tunapumzika kidogo kwenye shajara. Moja kwa moja kwa hivi sasa tunaungana naye Hassan Mugambi, ambapo kama nilivyokuarifu hapo awali ni kwamba Jenerali Francis Ogolla anachukua usukani leo kama mkuu wa majeshi, na Ogolla pia amechukua nafasi iliyoachwa wazi na Jenerali Robert Kibochi kabla ya kupandishwa cheo. Ogolla alikuwa naibu mkuu wa majeshi, na hafla hii ya kumpokeza rasmi mamlaka na kumpa kwaheri Kibochi kwa hivi sasa inaendelea hapa jijini Nairobi, na tunaungana naye Hassan Mugambi atujuze mengi zaidi.
Naam, shukran sana Lulu. Tuko katika uwanja ambao sasa ni wa kihistoria wa Ulinzi Sports Complex hapa jijini Nairobi, mkabala tu na kambi ya kijeshi ya Maroon Commandos za Lang'ata Barracks hapa jijini Nairobi, ambapo tunataraji kwamba wakati wote kutoka sasa kutakuwa kunaanza hafla muhimu sana katika kalenda ya wanajeshi, hafla ambayo ina ya mapokezi ya mamlaka ama madaraka kwa yule anayekuwa mwenye kuongoza jeshi la Kenya KDF katika kipindi kijacho. Na hii leo hapa Jenerali Robert Kibochi atakuwa anamkabidhi hatamu za uongozi jenerali ambaye ni Francis Ogolla, na wapo wanajeshi wengi tu ambao wamekuja kutoka sasa, na kama Otieno ambaye ndio mpiga picha wangu anaweza akawa ni mwenye kuangazia tu, wapo wanajeshi wametoka katika mbalimbali za kijeshi kutoka maeneo yote ya taifa hili, ikiwa ni pamoja na kambi zote za kijeshi ambazo ziko katika taifa hili. Wamekuwa ni wenye kusafiri usiku kucha ili waweze kufanikisha hafla ya kuwepo hapa, na kuwepo kwao hapa ambao wametoka maeneo mbalimbali ya taifa hili ni kwamba wanakuja ili kushuhudia mabadiliko haya ya uongozi wa jeshi la Kenya la KDF, ambapo tumeona wameweza kuwasili na watakuwa wanakuwa ni wenye kushuhudia tu. Na ni nini haswa wamejifikisha hapa kushuhudia? Ni mapokezi ya mamlaka kutoka kwake Jenerali Kibochi kuelekea kwake Jenerali Francis Ogolla ambaye anatoka katika kitengo cha wanajeshi wanaanga, naye Kibochi anayeondoka ametoka katika kitengo cha wanajeshi wa nchi kavu. Na hiyo ndivyo kanuni ya kijeshi inajulikana kama Tonje Rules, ambapo wanajeshi ama uongozi wa kijeshi unakuwa ni wenye mzunguko wa idara zote tatu za jeshi la KDF. Ambaye atafuata sasa yule Jenerali Francis Ogolla atakuwa ni jenerali kutoka kitengo cha wanajeshi wanamaji. Na hii leo hapa kile ambacho kinatarajiwa kufanyika ni kwamba katika jukwaa kuu la kijeshi ambapo tayari majenerali wastaafu wamekuwa ni wenye kuwasili, wale wastaafu na wale waliopo wakuu wa wanajeshi wapo katika eneo hili ili wawe ni wenye kushuhudia shughuli hii ambayo imeanzia katika ikulu ya rais hapa jijini Nairobi asubuhi ya leo. Watakuwa kule na watakuwa ni wenye kuhakikishia rais kwamba ni mapito ambayo yatakuwa ni mapito ya amani, ambapo hakutakuja vurugu tena. Pale ambapo jenerali anayeondoka atakuwa ni mwenye kubuni kikosi chake, hatofanya hivyo katika mapito ambayo ni ya amani hapa nchini Kenya. Kwa hiyo ni swala zima la kusubiri watoke pale ikulu ya rais ambapo wamemhakikishia na watakuwa wanatia sahihi na rais atawakabidhi zile baraka zake akisema kwamba nendeni mkatekeleze shughuli ya leo. Na shughuli hii ya leo itakuwa inasimamiwa na waziri wa ulinzi Aden Duale ambaye atakuwa mgeni wa heshima hapa. Majenerali wote wawili watakuwa mmoja kushoto mmoja kulia, na majenerali wote wawili Ogolla na Kibochi watakuwa ni wenye kukagua gwaride ambazo zitawekwa na wale wanajeshi ama gwaride fupi fupi tu, gwaride ndogo ndogo ambazo zina takriban wanajeshi kama 11 hivi.
Ambapo wapo watano kati yao ambao wametoka katika jeshi la nchi kavu, wanne watakuwa wametoka katika jeshi la wanaanga, alafu wale wanaosalia watakuwa wametoka katika jeshi la nchi kavu ama la wanamaji. Na hapo ndipo basi watafanya gwaride zee na gwaride jipya. Gwaride zee litakaguliwa na jenerali anayeondoka ambaye ni Kibochi, na gwaride jipya litakuwa kukaguliwa na jenerali anayeingia ambaye ni Jenerali Francis Ogolla, ambaye atakuwa ni kiongozi wa shughuli hii. Na vile vile kabisa kutakuwa na hafla ya zawadi ambapo wanajeshi watakuwa wanamrudishia mkono Jenerali Kibochi kwa utumishi wake katika kilele cha jeshi la taifa hili. Awe naye pia ni mwenye kuelekea nyumbani akiwa anajihisi kwamba wale aliowaongoza walikuwa ni wenye kufurahia uongozi wake. Kwa hiyo watakuwa wanamkabidhi zile zawadi kemkem, na tumeona picha za zawadi zenyewe ni kwamba wengi wao akiwa ni mkulima, akiwa na ana ari sana ya kutekeleza ukulima haswa wa mifugo, watakuwa wanamkabidhi ng'ombe kadha wa kadha, mbuzi na vilevile kondoo ambao wametoka mataifa ya kigeni, ili naye ajihisi kwamba kweli alihudumia watu ambao walishukuru huduma zake hapo baadaye. Na hapo baadaye basi watakuwa wanatuzungumzisha wote wawili. Kutakuwa na hotuba ya kwaheri ya buriani kwake anayeondoka, na hotuba ya kwanza kabisa ya kushukuru uongozi ambao ametunukiwa jenerali anayeingia ambaye ni Francis Ogolla. Wapo wanajeshi ambao wanaendelea kufika hapo kama unavyomsikiza yule Misango Mbaye akiendelea kutueleza tu ni kwamba majenerali wanaendelea kufika, na sasa aliyewasili ni Jeff Nyaga ambaye ni msimamizi wa majeshi ya Kenya katika eneo zima la magharibi mwa taifa hili. Na hapo baadaye basi kutakuwa na hafla fupi ya mazungumzo ambao watatuzungumzisha na mgeni wa heshima ambaye ni Aden Duale, waziri wa ulinzi, atakuwa ni mwenye kutoa hotuba yake hapo baadaye. Tutaelekea sasa kutoka katika uga huu wa Ulinzi Sports Complex hadi katika makao makuu ya jeshi la KDF ambapo jenerali anayeondoka Robert Kibochi atakuwa ni mwenye kula chamcha na majenerali na vilevile kabisa maafisa wakuu katika jeshi la Kenya, na vilevile kabisa jenerali anayeingia watakula chakula cha mchana kabla ya wao sasa kumpa ile buriani ya kijeshi ya stahmala ambayo anafaa kuwa ni mwenye kuwa yeye ndiye jenerali ambaye anaondoka. Kwa hiyo watamkokota kumtoa nje, ile gari la kijeshi litakuwa lenye kuzimwa na wakuu wa jeshi, mameja jenerali na kuelekea juu watakuwa ni wenye kukokota lile gari hadi nje ya makao makuu ya jeshi ya ulinzi, ikionyesha kwamba tayari sasa amekamilisha shughuli zake za ulinzi ama uongozi wa jeshi la Kenya, na sasa anaelekea kuwa raia na majukumu mengine ambaye pengine atakuwa ni mwenye kukabidhiwa na Rais William Ruto hapo baadaye. Na kile ambacho kitafanyika pale nje ni kuvuta utepe. Kuna utepe ambao utafunga gari la kibinafsi lake Jenerali Kibochi na litakuwa limefunga gari la rasmi lake Jenerali Francis Ogolla. Wakikata ule utepe, gari lake Francis Ogolla litakuwa linaingia ndani ya makao makuu ya jeshi na gari lake Kibochi litakuwa linaondoka katika makao hayo makuu, kuashiria kwamba sasa amekamilisha shughuli zake na anaelekea, na huyu mwingine ndio ameanza shughuli zake na anaingia ofisini, ishara tosha kwamba tayari hayo yatakuwa yanafanyika hapo baadaye jioni ya leo. Na vilevile kabisa, Lulu, labda nikujulishe tu kwamba kutakuwa na mizinga 17 ambazo zitapigwa hapa hii leo kwa niaba yake jenerali anayeondoka, ikiwa ni heshima ya mwisho ambayo atakabidhiwa na wanajeshi. Watampigia mizinga 17 za kumwonyesha kwamba asante sana, na atakuwa ni mwenye kupokeza tu hatamu kwa mwingine ambaye ataendelea na uongozi wa kikosi hiki cha.
Naam, so dakta mtazamaji, ni katika uga wa Ulinzi hapo Hassan Mugambi akitupatia tathmini haswa kwa yale yanayoendelea kwa hivi sasa. Ikumbuke kwamba Jenerali Kibochi, mtazamaji, ameweza kufikisha miaka ya kustaafu miaka 62, hivyo basi ni lazima cheo chake hiko kipewe mtu mwingine. Kibochi alikuwa katika jeshi la nchi kavu kabla ya kupewa na Samson Mwathethe ambaye alikuwa katika jeshi la wanamaji, na sasa mtazamaji, ni zamu ya jeshi la wanahewa, bali ni Jenerali Francis Ogolla. Mtazamaji, tunapumzika baada ya muda usiokuwa mrefu.